Viongozi wa kisiasa katika chama cha ANC cha Musalia Mudavadi na kile cha Ford Kenya cha Moses Wetangula wametangaza kushirikiana na chama cha Wiper cha Kalonzo Musyoka kujiandaa kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 bila kuwahusisha wenzao wa ODM. Hata hivyo, ODM wamesema ndoa baina ya vyama hivyo vitatu haviwezi kutoa rais bila kumhusisha kinara wao Raila Odinga. Mwanahabari wetu Jeff Khaemba anakupa undani wa taarifa hiyo.
Masaibu yanazidi kuzonga vyama tanzu vya muungano wa NASA baada ya kinara mkuu Raila Odinga kufanya mazungumzo na Rais Uhuru Kenyatta bila kuwahusisha vinara wenza. Utata huu vilevile unaandamana na seneta wa kaunti ya Bungoma Moses Wetangula kuvuliwa mamlaka kama kiongozi wa wachache katika bunge la seneti, hatua ambayo imewakera baadhi ya wabunge.
Senator Wetangula ni co-principal katika NASA. Ile madharau amepewa, amedhulumiwa sana.
Hakuna haja ya kunyang'anya Wetangula minority, alafu unarudi unapea Malala deputy. Kabisa kabisa, hata kwa heshima ya kama Waluhya na tuko wengi katika hii Kenya, hiyo sio heshima mzuri.
Wale wanasema yeye ni mtu wako na kiburi.
Aidha, viongozi wa ODM wanasema kuwa adhabu iliyotolewa dhidi ya Wetangula inastahili.
Hata jana ulisikia akiita our senators hyenas, fisi. Juzi ulisikia akisema ukisikia umbwa ikibweka usisumbuke nayo. Si hiyo ni matusi, hiyo ni kiburi.
Tulikuwa tumepanda gari na driver akaacha gari akaenda akapanda gari lingine. Sasa tumeanza gari letu na watu tunataka waombe waingie kwa hiyo gari.
Chris Wamalwa ambaye ni naibu kiranja mkuu katika bunge la seneti amewaonya wabunge wa ODM vilevile kumfurusha kwenye wadhifa wake, kauli wanayosema ODM hawatalegeza kamba wakati huo ukiwadia.
Kuna mbunge anatoka kule Luo Nyanza anaitwa Elisha Odhiambo. Anasema anataka kuchukua kiti yangu. Wacha kuja achukue hii kiti. Mbunge mwenye amekuja hata haelewi standing orders ni nini. Anakuja anasema ati kiti ilikuwa ya Midiwo na yeye kwa sababu ndiye alichukua ati viti zote za Wajaluo. Basi wacha Wajaluo wachukue viti zote waende, sisi tuende zetu.
Sisi hatukuwa na shida na Chris Wamalwa, lakini kama anataka kujiletea hiyo shida tutaileta. Kama anataka ikuje itakuja.
Ni hali ya nipe nikupe kwenye muungano wa NASA, hatua inayowaweka wafuasi wake katika hali ya ati-ati. Je, muungano wa NASA upo?
Ndoa ingalipo kwa maandishi, lakini kwa ukweli ni kwamba hiyo ndoa iko.
Shida iliyoko ni uongozi katika Senate.
NASA ipo. Wewe ukisoma ile coalition agreement imesema ya kwamba mtu mmoja akitoka NASA bado itaendelea.
Viongozi Musalia Mudavadi na Moses Wetangula wametangaza kubuni chama kitakachounganisha jamii ya Mulembe. Hata hivyo, baadhi ya viongozi kutoka eneo la magharibi wanasema hii ni ndoto.
Assuming that Raila angekuwa president, angetupea nini kama anatunyang'anya viti na hajakuwa mamlakani? Na hata kama angepata hii mamlaka, kuna kitu tungepata kweli?
Na kama hawataheshimu chama cha ODM na waheshimu kiongozi wetu, na Wetangula ajue yeye ni mmoja, ataongozaje hawa watu wengine?
Vizuri, Waluhya tuungane, tusidanganywe. Mtu anakunyang'anya kiti kikubwa, anakupea kidogo.
Na kama kiti hiyo haikuwa ya maana, kwa nini analia mpaka anaenda nyumbani anasema Waluhya wanamalizwa? Mluhya gani amemalizwa?
Cheche za maneno baina ya vinara wa NASA yanazidi kuchacha bila kupata suluhu mwafaka, hatua itakayofanya muungano huu kupasuka zaidi.
Lakini ukiona mwenendo ambao senators wamechukua sana sana wa ODM, inaonyesha kwamba Raila anaambia wa senators secretly, privately that sisi tunaweka Orengo, lakini akitoka nje mbele ya media na watu wengine anasema ya kwamba senators wameamua wa support Orengo.
Hata uliona kwa TV wakitembea Western na Musalia, wamekata, hakuna mtu anawachia, hata wengine wanawatukana.
Katika marriage, hata kama umeoa bibi na bibi alilipa mahari na hiyo marriage is not working, hata afadhali hiyo mahari irudishwe alafu tafute bwana mwingine.
Wanasema kuwa siasa ni kama mchezo wa panya na paka, na hii imedhihirishwa wazi tosha katika muungano wa upinzani NASA, muungano ulioanza ukiwa thabiti na kwa sasa muungano penye umefikia umeanza kuunda uadui mkubwa. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.